Chama yetu ni gani? Ile ya kusikiza nini? Ile ya kufanya nini? Siwacha nisikize ground kwanza. Si kila mtu afanye kazi yake. Riggy G afanye kazi yake asifanye? Asikize ground asisikize? Watu ya Kionyo hapa munasemaje? Ati Kionyo munasemaje? Kionyo munasemaje? Ate murauga atia? Ate? Ate? Ate atia? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Adui ya Mumeru. Mtu ya goons. Mtu ya uongo. Mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas, si maneno ndio hiyo. Sasa mimi niende nikalale. Si nimemaliza kazi? Iko mambo ingine? Watu wetu wa Meru, nimefika hapa kusema huyu Kasongo ametuhangaisha. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani aliharibu masomo ya bure ya Mwai Kibaki? Nani aliharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani alitudanganya atajenga barabara? Nani alidanganya ataleta stima? Nani ameharibu majani chai? Nani ameharibu kahawa? Nani ameharibu miraa? Nani ameharibu mandizi? Nani amedharau sisi? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Mimi nasema watu wetu, huyu Kasongo tulimchagua, akatudanganya na Biblia ati ameokoka. Sisi tukiwa Wakristo tukamwamini. Akafika pale akatugeuka, akaua watoto ya Gen Z. Hatukuwa tunajua ni muuaji, tukajua. Wale hawakukufa akasema piga risasi mguu, tukamuogopa sana. Kufika hapo masomo ya Mwai Kibaki ya bure akaharibu. Tukutoka hapo Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka Linda Mama akaharibu. Kutoka hapo tulikuwa na NHIF akatoa, akaleta mnyama anaitwa SHA, haifanyi kazi. Barabara akasema atajenga, kuna barabara amejenga? Kuna stima ameweka? Kuna kazi yote Kasongo amefanya hapa? Kama kuna mtu hapa kwa hii mkutano anajua kazi hata moja Kasongo amefanya, ainue mkono. Yeah? Iko kazi amefanya? Kazi yake ni kupora Kenya na kuzurura Ulaya. Anakomboa ndege inalipwa kila saa moja shilingi milioni 10. Hiyo ndege iko na kitanda, iko na dining, iko na kitanda ya massage. Ako pale na wasichana ya uchelicheli wanamonya yeye huko akiwa kwa ndege. Yeah? Kasongo ni bure, si bure? Na hiyo ni mali ya Kenya. Saa ile watu wako na shida, maneno ya university yameharibu. Hapa iko vijana ya university, si muko na matatizo? Huyu Kasongo ameharibu Kenya, ya kwamba akirudi tena hakuna nchi inaitwa Kenya. Kwa hivyo Wakenya wote wameamua lazima aende nyumbani. Wangapi wanasema Kasongo ni one term? Wangapi wanasema Kasongo ni one term? Sasa yeye, mimi nilimpatia Mumeru hapa anaitwa Japhet Koome, nikamweka Inspector General, akafukuza. Akakaa akafukuza Mithika Linturi. Ma OCS wote wa Meru Nairobi akasema wafukuzwe. Kwa jeshi akasema hataki kusikia Mumeru. Kwa KRA wa Meru wote wamefukuzwa. Kwa Kenya Port Authority hataki kuona Mumeru. Ati kwa sababu Riggy G ni Mumeru anachukia Wameru. Mimi alinifukuza kwa kazi kwa sababu mimi ni Mumeru.
Amefukuza Kawira Mwangaza kwa kazi. Huyu Kasongo ametuhangaisha kama Wameru. Kawira Mwangaza si mlimchagua? Mbona Kasongo amelipa pesa kwa Kathuri Murungi kufukuza Kawira? Eh? Huyu Kathuri Murungi alipewa na Kasongo milioni 100 kufukuza mimi kazi. Kasongo amehangaisha Wameru beyond. Imefika pahali Wameru waitwa Wameru. Wameru waitwa Wameru. Wameru waweke ile hasira yao. Waamuke asubuhi saa 10 wafukuze Kasongo aende nyumbani. Si ndio? Si ametuhangaisha? Si alifukuza Kawira? Si alifukuza Riggy G? Si alifukuza Japhet Koome? Si alifukuza Mithika Linturi? Wewe Kasongo unatakia Wameru nini? Mimi ati alinifukuza, ati nimenunua shamba Meru kwetu nyumbani. Sasa mtu kununua shamba kwao nyumbani iko makosa? Na huyu Kathuri ni mjinga. Wewe unafukuza deputy president amenunua shamba nyumbani akaribia watu yao. Ni ujinga si ujinga? Huyu Kathuri Murungi tunauliza, kwani hiyo tumbo yako itatoshea pesa ngapi? Pesa ya kufukuza Riggy G umekula, ya kufukuza Linturi, ya kufukuza Kawira, ya kufukuza Koome na Hanoni, kwani amemeza karatasi ya nylon? Huyu Kathuri si mnamjua yeye? Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Wangapi wanasema Kathuri aende? Kathuri aende kabisa. Wewe Kathuri, wewe ni msaliti ya jamii yetu wa Meru. Unakaa na Ruto kupangia Wameru mabaya. Umehakikisha Wameru wote wamefutwa kazi, umebaki peke yako. Kwani hii kazi utafanya ngapi? Umehakikisha deputy president amefukuzwa. Umehakikisha minister amefukuzwa. Governor amefukuzwa. Ati wewe Kathuri ubaki peke yako mkiwa na Ruto. Ati kila siku huko kwa Ruto unampigia magoti. Kwani Ruto ni Mungu? Na tunataka kujua hiyo kofia Kathuri anavaa, mtoe mjue ni nini ameweka hapo ndani. Si ndio? Ni msaliti si msaliti? Nani mjumbe hapa? Nani? Hapana, yule ako kwa kiti ni nani? Anaitwa nani? Shadrack Mwiti. Ni wetu ama ni wa Kasongo? Huyu Dr. Mwiti ako pande ya Wameru ama ni wa Kasongo? Ni mtu ya Kasongo? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nauliza Dr. Mwiti, mtu ya Kasongo, aende asiende? Wangapi wanasema Dr. Mwiti aende, aende, aende? Harambee! Baada ya Kasongo ile maneno yote ametufanyia, baada ya kuumiza Wameru, kutudanganya, kufuta kila mtu kazi, ametukana sisi. Anasema ati Wameru ni wa kabila. Mimi nauliza, tukichagua Kasongo alikuwa anaitwa Mugambi? Alikuwa anaitwa Mugambi? Si alikuwa ni Kipchirchir? Si tulijua ni Mkalenjin? Mbona anatukana sisi? Sasa tena ameharibu zaidi. Na ndio nimekuja mambo mawili. Ametuma huyu Aden Duale, mtu yake ya mkono, atusi sisi. Ati Duale anasema ati watu ya Mlima Kenya ni mafisi, ati hyenas. Eh? Wewe Kasongo, hao Wameru walikuchagua bila kuwapatia chochote. Unatuma Duale kutukana Wameru, kuwaita fisi. Wewe wacha nikwambie Kasongo, hiyo matusi ya fisi tumekubali. Tumekubali. Sisi ni mafisi. Sisi mafisi milioni 8 ya Mlima Kenya. Tutaamuka mapema. Twende kwa kituo. Tutakula wewe. Tukutafune na tukumeze. Harambee! Kasongo akuliwe asikuliwe? Atafunwe asitafunwe? Amezwe asimezwe? Na baada ya kumezwa? Na baada ya kumezwa?
Harambee! Wameru oye! Sasa Riggy G amekuja nyumbani na maombi mbili. Mimi nikiwa kiana kia mwari. Niko na maombi ngapi? Mtanisikiza? Tatu, wacha nitaongeza moja. Ya kwanza, Kasongo anajua ndio arudi agawe Mlima Kenya, agawe kura yetu, kwa sababu anajua tusipogawa kura yetu ataenda nyumbani, na akirudi atatuumiza. Sasa iko mjinga anaitwa Ruku, anazunguka ati agawe mlima mara tatu.